Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Tunafahamu ya kwamba kuwepo kwa changamoto ya internet kumepelekea baadhi ya shughuli nyingi kwenda ndivyo sivyo, yani kuto kufanyika vile ambavyo ilipaswa kufanyika. Na hiyo pia imetokea pia kwenye swala ambalo linahusiana na masuala ya tuzo za muziki Tanzania, ni Tanzania Music Awards, ambapo siku ya leo mwenyekiti wake ameweza kuongeza muda mbele, yani kusogeza muda mbele kuweza kuwapa wasanii nafasi ya kuendelea kujisajili katika tuzo hizo, na hiyo ni kutokana na matatizo ya internet ambayo yapo. So muda umeweza kuongezwa kwa wasanii kwenda kuweza kuendelea kuwasilisha kazi zao kutokana na haya matatizo ambayo ndani ya hizi siku ambazo wasanii wote walitakiwa kuweza kuwasilisha ya tatizo la internet kuwepo.
Tunatambua kwamba toka uzinduzi ulifanyika mwezi wa 4 mwanzoni, tuko sasa hivi kuna hatua mbili tofauti tulitangaza kwenu. Kikawaida sasa hivi tuko kwenye ile hatua ya submission ya kazi. Wasanii wanashauriwa au wanasukumwa kusubmit kazi zao ambazo zilifanyika kati ya tarehe 1 Januari 2023 mpaka Disemba 31 mwaka 2023. Tulitangaza hapa hapa BASATA kuanza kwa mfumo rasmi kwa kutumia tanzaniamusicawards.com, ambayo hiyo ndio mfumo ambao unatumika kuwasilisha kazi zao kwa kipindi hicho, na tulitangaza pia zile categories mbalimbali wanaweza kusababisha kazi zao. Nimesema kwamba mwamko umekuwa mkubwa na tunashukuru kwa hiyo, habari zimefika. Nafikiri ile nia yetu ya kuhuisha hizi tuzo mwaka huu ziwe moja kubwa barani Afrika, mchakato unaenda vizuri na mamia kusema kweli wameleta kazi zao. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini ningependa kusema pia tunatambua kwamba katika hizi siku mbili za mwisho za wakati wa kusubmit kazi kumetokea na changamoto ya mtandao. Na hii changamoto sio tu Dar es Salaam au Tanzania, ni Afrika Mashariki nzima. Kutokana na hilo, ningependa kusema kwamba tumewasilisha sisi kama kamati tumewasilisha ombi rasmi kwa Baraza la Sanaa kuomba tutoe muda zaidi kidogo ili kuwe na nafasi ya wale ambao walipata changamoto ya kuingia waweze kuingia bila wasiwasi. Changamoto hii kwa taarifa tulizonazo itachukua bado siku 4-5 kukamilika. Kwa misingi hiyo na kutambua kwamba kuna umuhimu wa kazi zote kuingia kwenye system, tumekubaliana na Baraza la Sanaa kama kamati tuongeze muda wa watu kuweza kusubmit kazi zao mpaka saa 6 usiku siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5. Tunatambua kwamba maybe kama Alhamisi hivi mchakato utakuwa umekamilika kabisa wa changamoto labda ningependa kusema ya mtandao. Kwa hiyo tunatoa nafasi zaidi watu walete kazi zao. Tukishafunga hapo basi sisi kama kamati na kushirikiana na BASATA vile vile bado tutaendelea na support. Kuna help desk ambayo iko hapa BASATA chini ya Mrisho na watu wake ambao watatoa pia msaada kwa wale ambao kama bado wana face changamoto kuja kuongea na BASATA na watapata usaidizi ili kuhakikisha kwamba kazi zao kwenye kila kipengele zinaingia bila wasiwasi wowote. Mwisho labda ni shukurani tu kuendelea na ushirikiano ili nia yetu ya kufanya tuzo za muziki Tanzania ziwe kubwa barani Afrika. Tuna nia hiyo na kumbuka kwamba tumejipanga na mambo mengi mwaka huu, na hapo baadaye sasa baada ya tarehe 20 tutakuja kutangaza sasa nani ameingia kwenye kipengele kipi na mchakato unaofuata ambao ndio utakuwa wa umma kupiga kura utaendeleaje.
Lakini pamoja na hiyo pia katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana ameongeza muda mpaka tarehe 30 Mei ya mwaka huu kwa wasanii kuweza kuhuisha vibali vyao vya kufanya shughuli za sanaa hapa nchini. Kama utakumbuka, wiki moja iliyopita baraza lilitoa tamko lililowataka wasanii kuhuisha vibali vyao ndani ya siku 7 kabla ya kuweza kuweka hadharani orodha ya wasanii wote ambao vibali vimeweza kupitwa na wakati.
Kama mnavyokumbuka, tarehe 6 ya mwezi wa 4 tulitoa tamko kama Baraza la Sanaa la Taifa la kutoa wito kwa wasanii wote kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa, na wale wanaoendesha shughuli zao bila kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa waweze kuhuisha vibali vyao, na wale ambao hawajajisajili kabisa wajisajili BASATA. Kwa hiyo tulitoa siku 7 ambazo zimeisha jana, na tuliahidi kwamba tutakuja kuweka mkeka wazi kwa wale wasanii ambao wameendelea kufanya kazi za sanaa bila kusajiliwa au hawajahuisha vibali vyao. Kwa hiyo leo tunataka tuweke wazi hayo majina Lakini kabla hatujaweka hiyo wazi, tulitembelewa na kufanya vikao vya viongozi wa mashirikisho ya sanaa nchini Tanzania. Hapa nikimaanisha shirikisho la sanaa za ufundi, shirikisho la sanaa za maonesho na shirikisho la muziki Tanzania, ambao baadhi ya viongozi wao ninao hapa, ambao walisema, Dokta, kabla hawajaweka wazi wasanii, naomba na sisi tuzungumze, basi tuombe baraza litoe muda zaidi, kwa sababu kumetokea na hamasa kubwa ya wasanii, wadau wa sanaa wanakuja kujisajili BASATA na wengine wanakuja kuhuisha vibali vyao. Kwa hiyo na sisi kwa sababu kama baraza tunawatumikia Watanzania, na Watanzania ndio wao wenye nchi, na wakileta maombi basi sisi ni nani kuto kusikiliza? Basi nimefika hapa na wao mimi nitawapa nafasi wazungumze. Wametoa wito na sisi kama baraza tumesikia siku ngapi wameomba, na tumekubaliana kwamba bwana, sasa tunaongeza hizi siku mpaka tarehe ngapi. Lakini lengo letu tuliwalenga wasanii wote, kwa maana wa sanaa za maonesho. Tukisema sanaa za maonesho, watu wengi wasema hao ni watu gani? Wasanaa za maonesho wako wengi, kuna wacheza sarakasi, lakini kuna vikundi vya ngoma, lakini tuna wapambaji, lakini tunao ma MC, hawa tunaita waneni, wa MC wote wako kwenye sanaa za maonesho. Lakini pia kuna wapambaji, urembo, wauza maua, wote yani hawa wanaingia kwenye hili kapu la sanaa za maonesho. Lakini tukisema wasanii wa sanaa za ufundi tukiwa na maana gani? Nao hapa wako wengi, tena wako wengi kweli kweli. Hapa tunawaangalia wachoraji, wachongaji, wabunifu wa mavazi, lakini kuna graphic designers wako mle ndani, lakini rais wa shirikisho yeye atawataja zaidi. Lakini tukisema muziki hii huwa watu wanaelewa. Lakini tukisema sasa wadau wa sanaa, hapa tunao ma DJ, tunao mameneja wa wasanii ambao nao tunawataka waje wajisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia tunaenda mbali ya hapo. Kuna wale wanaofanya biashara za sanaa. Kwa mfano kuna watu wana kumbi za starehe. Nao hao wanatakiwa wahuishe na kusajili vibali vyao. Kwa hiyo utakuta Baraza la Sanaa Taifa tuna wasanii na wadau wa sanaa katika wigo mkubwa. Kwa hiyo hawa wote kanuni, sheria zetu zinawahitaji wajisajili. Na hii sio sisi tu, lakini sheria ya Baraza la Sanaa Taifa ni sheria ya Bunge ambayo sisi kazi yetu ni kusimamia. Lakini kwa nini tunafanya yote haya? Tunataka Watanzania wafanye kazi zao nzuri ndani ya nchi ya Tanzania. Manake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka mazingira wezeshi, na sisi kazi yetu ni kuweka mazingira wezeshi ili biashara za sanaa zifanye kazi vizuri, watu waneemeke, wajivunie kwamba wao ni Watanzania. Kwa hiyo sasa nirudi kwamba tulikuwa leo tuweke hadharani majina ya wasanii, na wasanii wengine kama nilivyosema ni wasanii nguli kweli kweli, ambao yawezekana hiyo tozo sio ishu kwao, lakini inawezekana tu bado hawana ufahamu. Kwa hiyo haya ni watawachia marais wa mashirikisho, wao watazungumza zaidi na kutoa wito kwa nini ni muhimu wadau wao kujirasimisha Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia tumekubaliana siku ngapi kutoka leo wao watazungumza. Kwa hiyo nianze na rais wa shirikisho la sanaa za ufundi ndugu yangu Adrian Nyangamale, na yeye azungumze na atoe wito kwa wasanii wengi wa sanaa za ufundi kuja kujirasimisha Baraza la Sanaa Taifa ili tuendelee kupiga kazi ambayo tumeaminiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii nyingine tena, fire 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 boy sana
Faida kubwa kujisajili BASATA, tuzungumze kwa vitendo.
Taasisi ya umma iliyoundwa kisheria kwa ajili ya ukuzaji na maendeleo pia ya sanaa katika nyanja zote Tanzania. Kwa weledi uliotukuka na ubora tumepania, faida nyingi za hii taasisi utapata kama mwana sanaa jisajili tia chata. Nazungumzia nini na hii sushanipata? Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia vitengo vitano na idara mbili. Yes. Tunapiga mwingi, fanya hima, jisajili.
Fanya hima
Wapongaji, wachoraji, bendi, ngoma za asili, bongo flava, taarab, reggae, injili, yeah.
wewe,
Watu wa filamu, pokea jisajili bodi uone sanaa ilivyotaa.
pokea hiyo salamu,
Na hii ni nchi nzima, sio tu Dar es Salaam. Tega sikio beta pili utaweza kunifahamu.
wakati ndio huu,
Changamka, kajisajili
wakati ndio huu, wakati ndio huu.
Wakati huu,
This is the right time.
this time, wakati
Changamka,